Mzae.
Kijana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mzai ni nani kwanza?
Dadi.
Yes. Kijana wangu ametoka shule. Rada ni gani?
Nimetoka shule. Sasa hivi ndo tumefunga.
Ndio amefunga saa hii?
Sasa hivi ndo tumefunga shule.
Saa hii saa 10. Hebu niangalie.
Tunajua tulikuwa na ile presentation, watu wanaimba, watu wana perform nini. Yaani tulikuwa na huko kwa DH kulikuwa na mambo mingi mingi, yani unapata tumejaja, yani time ilikuwa imeshikana sana, unapata tumechelewa nini.
Mbona mzazi hakualikwa bwana?
Sasa sijui mwalimu, maybe mwalimu ndo ako na shida, unapata nini nini nini. Na mzee wetu ulifanya mtihani, nilikuwa namba 2, lakini results zitatuma tukifika huko nyumbani. Hauja sasa hata sijui sasa hao walimu sijui wanakuanga na shida gani. Hao walimu
Yaani unaanguka unapata why?
Ati why?
Na unakuwa namba 2.
This wao walimu wana discriminate, wanakuanga na discrimination kubwa.
Namba
Angalia, hakuna why au mwalimu amefanya hii ni type in error.
Why?
Hii ni type.
Habari mwalimu.
Nzuri sana. Kijana ndo anafika saa hii.
Ndiye anafika mwalimu, anasema amefunga.
My friend, at what time did you release you from school?
We had a PE.
PE after closing the school.
Yaani ameniambia walikuwa na presentation mpaka saa 10.
Presentation.
Kwa DH.
Kuna mahali unajua mimi ni msanii. Kuna mahali nilikuwa nimeitwa at least niende ni dance dance at least nipate kaomo nini. Unapata ni nini tu talent, kuinua tu talent.
And is the school aware of this ama ni mambo tu yenyu?
Yaani tu ni imebidi tu nimeitwa tu na
By the mzazi, you see your son, amekuwa na mambo ya indiscipline cases sana.
No.
Huyu kijana amejiunga na some lobby groups pale kwa shule. Hata
Nakupata mwalimu, nakupata. Unaona hata venye amenyoa.
Mwalimu, mwalimu,
Piga magoti, unaongea na umesimama, piga magoti, piga magoti, piga magoti.
I say go down.
Mwalimu. Mbona tukiwa shule hauniambiangi hivyo? Mbona ukisha kwambia udanganye mzazi na kuanga na indiscipline?
Mzazi, acha sasa nikueleze. Your boy was to be suspended on 8. Alipatikana, si mlipatikana mkivuta bangi? Or should I call the deputy principal saizi confirm?
Mpigie, mpigie.
Should I?
Mpigie. Mpigie tu confirm.
Nipige simu kijana.
Fanyeni kama nyinyi.
Mzazi, si unaona?
Nimekata
Huyu
Hivyo ndivyo unaongelesha mwalimu.
mikono hivyo
huyu anaweza
Hivyo ndivyo unaongelesha, hivyo ndivyo unaongelesha mwalimu.
hivyo mzae, mzae, Enough,
Omba
I told you kijana.
enough, enough,
msamaha, omba msamaha.
Omba msamaha.
Muone. Omba msamaha, omba mwalimu msamaha.
enough, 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 enough.
Omba mwalimu msamaha.
Teacher, teacher, I've done mistake. I pray forgiveness. Forgive my sins.
Hey. Ona mwanafunzi wako.
And my friend, English yote, all the English that I've taught you, you pray for what?
For forgiveness. Mwalimu una waste mtoto wangu. Heri nimbadilishe hata shule. Una waste mtoto wangu.
Yaani mzazi uliniambia uliuza ng'ombe,
Niliuza ng'ombe nikauza mpaka kuku, mpaka niko karibu kuuza paka.
alafu ukapeleka ng'ombe ingine shule. Oh. Sasa kaona mwanafunzi mwingine hapa hapa hakuna future hapa. Huyu nyota iliiba. Huyu hawezi kusaidia kabisa.
Ama nimpeleke rehabilitation.
Mpaka I focus.
Huyu kwanza huyu rehabilitation inaweza msaidia.
Na focus. Mpaka nabeba kitabu kwa njia watu wanaona mimi ni wazimu. Wananishuku navuta bangi mpaka nabeba kitabu na focus, nikipita step napiga page moja na
Mwalimu, uliza
Sawa, sawa.
napiga hivi.
swali moja tusikie.
Acha tuulize swali.
Lakini sasa usiniulize swali.
Uliza swali.
Sasa hii akili yangu imekorogwa. Na hii mambo mnaniambia, hebu niekelea,
Imekorogwa na nani? Imekorogwa na bangi ama imekorogwa na nini? Imekorogwa na nini? Imekorogwa na nini?
Mzazi, acha mimi nifike hivi kwa kibanda, lakini kumbuka huyu kijana kama una mwanafunzi mwingine, mtoto mwingine, hapo hakuna.
Umeenda shule kupigana?
No, no, no.
Umeenda shule kupigana? Unapatikana na bangi mwanafunzi. Haya, kwanza enda osha vyombo, ukimaliza kuosha vyombo chota maji, ukimaliza chota maji una Wacha nipate hujafanya.
I dare.
Wacha nipate hujamaliza.